Asante sana kwa majina, niite Hamad Kinguri, Lavishat CEO. Tumekuja kumtembelea mheshimiwa wa Shanzu Ward.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Maimunnah Salim Mwawasi, mimi ndio MCA wa Shanzu na nawashukuru watu wa Shanzu kwa sababu ni kipindi cha miaka karibu 15 nimechaguliwa tangu mwaka wa 2007 hadi sasa hivi, na nashukuru watu wa Shanzu zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Safari yako ya Shanzu ilianza anzaje, ama siasa ulianza vipi? Uliamka tu ukaamua kwenye siasa ama ulikuwa katika hali fulani za maisha ndio ukaamua ukaingia kwa siasa?
Mimi nilikuwa kama chair lady ama treasurer wa vikundi vya kina mama ambavyo tulikuwa tukikaa pale chini kwa chifu, na wao kina mama waliona ile kazi yangu nzuri ambayo nilikuwa nafanya, kwa sababu wakati huo kulikuwa kwa Shanzu ama Bamburi as a whole, kina mama hawatambuliki.
Ndio.
Lakini kwa hiyo changamoto zikatoka kwa kina mama kuniambia mimi ya kwamba niweze kusimama nigombee ukansela wa Shanzu, na mimi sikuweza kuwakatalia. Nilisimama na kina mama, wazee na vijana wote waliniunga mkono. Wakati huo nilikuwa, kwa kusema la ukweli, sikutarajia kwamba nitakuwa kiongozi, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa kiongozi. Na niliposhika uongozi sikuwaaibisha ama sikutaka kujisahau ya kwamba mimi ni mtumwa wa wale watu. Mimi ni kazi yangu ni kuwawakilisha na kuhakikisha ya kwamba ndani ya Shanzu kuna mabadiliko.
Sawa sawa. Inasemekana kwamba siasa ama chanzo kikubwa cha siasa, watu husema siasa ni mchezo mchafu. Katika maoni yako ni gani kuhusiana na kauli hii ya kwamba siasa ni mchezo mchafu?
Siasa ni mchezo mchafu ikiwa huna msimamo na watu wako, huna msimamo na wale ambao kwa mfano wabunge ukaweza kufanya nao kazi. Wakati ule wa kwanza mimi nikichaguliwa kulikuwa ni mfumo wa meya.
Ndio.
Ikiwa hutofanya kazi na meya ama hutoweza kuwasikiza, basi siasa itakuwa ni mchezo mchafu, kwa sababu hutoweza kutekeleza yale ambayo umewaahidi wale wananchi wako. Kwa hiyo hapo ndio inaanza siasa ni mchezo mchafu. Lakini ikiwa utasimama kwa msimamo wako wa miguu miwili na ujue ya kwamba mimi nimeenda pale, si kuenda kujinufaisha mimi kama Maimuna, nimeenda kuja kutaka kuwabadilishia watu wa Shanzu. Kwa hiyo hapo itakuwa siasa si mchezo mchafu.
Kwa kifupi, majukumu ya MCA ni gani ama majukumu ya mbunge ambaye ni mbunge wa eneo kama la Shanzu kule kuwakilisha watu wa Mombasa County ama kuwakilisha vijana ama kuwakilisha wamama na watu ambao waongoza, majukumu yako ni gani kwa
MCA kazi yake ni legislation, oversight na representation. Hayo ndio kazi ya MCA. Na pia twashukuru ugatuzi ulivyokuja, at least tumeanza kupractice National Assembly huwa wanafanya vipi. Kwa hiyo sisi zile ambazo National Assembly wanafanya na sisi ni hizo hizo tunafanya. Nimerejelea kusema ni legislation, representation na oversight. Hiyo ndio kazi ya MCA. Kwa hiyo sisi kama MCA ama mimi kama MCA nahakikisha ya kwamba nimestick kwa zile ambazo zimenipeleka katika bunge la kaunti ya Mombasa. Na pia nitasema nashukuru waheshimiwa ambao wako katika Mombasa, na nitamshukuru gavana na wabunge wa Mombasa, sana sana gavana.
Ndio.
Mimi last regime nimekuwa na wakilisha watu wachache katika bunge la Mombasa kwa sababu kina mama ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo tukajaribu kubadilisha standing orders hapo, tukaweza kuhakikisha kwamba mimi nimeingia kama minority leader katika Mombasa County.
Ndio. Government.
Japokuwa chama ni kimoja, lakini nilikuwa kina mama wakati ule ndio tulikuwa tunaanza kutengeza zile sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa mambo mengine tunayafanya, tunaweza tukabadilisha standing orders. Safari hii pia nikiingia tena muhula wangu wa pili katika devolution, mimi na niko katika board, katika County Service Board ya Mombasa County Assembly. Kwa hiyo pia nashukuru kwa sababu nimetambulikana, natambulika kama kiongozi ambaye nimerudi pale mara nyingi. Kwa hiyo niko na experience, niko na ujuzi na niko na wisdom na hekima.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mimi nawakilisha waheshimiwa katika bodi yetu ya Mombasa County.
Katika serikali ya Mombasa County kuna upinzani ama?
Kusema la ukweli, upinzani upo, lakini ni kidogo sana, kwa sababu kuna mtu wa Wiper ambaye ni mama alichaguliwa, kuna mtu wa independent.
Ndio.
Kwa hiyo upinzani upo, lakini si mwingi, kwa sababu safari hii katika bunge la kaunti ya Mombasa tumepata vijana, na mnajua mkifanya kazi na vijana changamoto zipo, lakini kimimi naona ushindani hautatufanya sisi tuweze kudeliver zile service kwa wananchi wetu.
Ndio. Inasemekana kwamba bunge la Mombasa ma MCA hawana kusema. Kauli hiyo wazichukulia vipi?
Kimimi siichukulia kwamba ni ukweli, kwa sababu utakaposimama kwa mambo ya watu wako utaweza kupata service. Kwa mfano, Shanzu ilivyo sivyo ilivyokuwa hivi. Mwakirunge saizi dumping site, kuna mabarabara ambayo yamemwaiwa mara, kuna tengezo, lakini wale huwa wana ajenda zao fiche ambazo wao kivyovyote vile paka wapinge either budget ama wahakikishe jambo lolote likitoka kwa nini, kwa executive kule likija kwetu kama assembly, paka sisi tuonyeshe ya kwamba sisi kazi yetu ni gani. Kwa hiyo mimi katika hali hiyo huwa nasema ya kwamba sioni kama tutasonga mbele. Umuhimu ni kuangalia ajenda za eneo lako ama watu wako watafaidika vipi kutoka kwa executive.
Tarehe 24, 25 mwezi wa 4 mwaka 2020, katika kurasa zako za Facebook tunaona uliandika kwamba utahadharisha wananchi kuhusiana na utapeli ambao ulikuwa unaendelea katika eneo bunge lako. Yale madai yalikuwa ya ukweli ama yalikuwa ni madai tu yameandikwa katika peji zako?
Yalikuwa ni ya ukweli. Kuna mtu ambaye alikuwa anajifanya ya kwamba yeye ni mimi, akiitisha pesa kwa watu, na tabia yangu mimi siitishi pesa. Lakini nashukuru nilivyoona hivyo nikaandika ya kwamba msikubali. Ikiwa ni mimi Maimuna, mtaniona mimi kama Maimuna. Na wakati huu tunajua kila mtu ana shida, hakuna vile utaenda kulilia shida kwa mwenzako. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ni lazima nijihimili na niangalie watu wangu watahimilika kivipi, maana wakati kama huu mzito ndio watu hutumia kukoni watu.
Shanzu liko eneo kubwa na ina vipaji vingi sana. Tumezunguka katika pitapita zetu tukaona kwamba kuna groups za vijana ambao wengi wanafanya acting na kuna vipaji vya mpira, lakini sidhani kama wamepata haki ya kwamba waweze kuwekwa vizuri kulingana na talenti zao. Wewe kama mama, najua umekuwa mstari wa mbele sana katika kuwasukuma kuhakikisha kwamba talenti zao zinasonga mbele na zinaweza kuimarika na kukua kila uchao. So far so good, Shanzu Ward wako na social hall ngapi na maybe wako na theater ngapi, na labda wangapi kati ya wale ambao tumejaribu kuwabeba kama ofisi ya mama na ofisi ya MCA wamesaidika na talenti zao?
Sisi kwanza Shanzu Ward, social hall ambazo tuko nazo si zetu za kaunti ama si za serikali. Social hall ambazo tuko nazo ni za makanisa. Tunaingia kwa makanisa, tunaomba holi vile tunaitumia. Na upande wa michezo mimi nitasema kwamba mimi huwa najaribu kwa upande wa football. Hata nafikiri timu zetu za Shanzu ambayo ni moja ni Shanzu imefika katika national, imefika National League. Kwa hiyo mimi nitasema ya kwamba nawashukuru kwa sababu nimejitolea. Hizi talanta nyingine, wajua Waswahili wakwambia mkono mmoja hauvunji chawa. Nilipokuwa nina mbunge wa kunielewa, basi tulikuwa tunawaangalia vijana vizuri sana. Lakini hivi sasa yule mbunge ambaye yuko, sisi hatufanyi naye kazi pamoja. Na nimerejelea kuzungumza kwamba kazi zetu sisi ni legislation, oversight na representation. Kwa hiyo sisi katika budget tunahakikisha ya kwamba katika youth, sports and gender tumeweka pesa za kusaidia vijana. Sasa ni vijana wenyewe kuzifuatilizia, wakija kwangu na watafutia watu wanaoandikia proposal, wanaenda kwa ofisi ya youth, wanapata ule mkopo, wanakuja wanajiendeleza.
Kwa hivyo hii ni kumaanisha endapo MCA wa eneo fulani hatakuwa na ushirikiano mzuri na mbunge, then kupata maendeleo katika area yake huwa inakuwa changamoto.
Kupata maendeleo huwa ni changamoto kwa sababu mbunge yeye hatoangalia zile needs za wale watu wa pale, kwa sababu needs za watu wa pale mwenye kuzijua ni MCA. Mbunge hayuko grassroots level, mimi niko ground kabisa, kwa hiyo ninaelewa. But ikiwa hatutaweza kushirikiana, hapo huwa pana shida zaidi. Lakini mimi hainijalishi kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kazi na kaunti ya Mombasa na Kwanza, corona iko na lazima tufate masharti, to keep distance, tuhakikishe ya kwamba tumeosha mikono, tuhakikishe ya kwamba tunafanya elimu kwa wengine ya kwamba haya maradhi kweli yako, na tuhakikishe ya kwamba tumefata kulingana na sheria ya afya inavyotuamrisha. Mikutano ya hovyo hakuna. Mtu akifiliwa, watu wachache waende wakae distance wazike. Sisi baadaye tutaenda kutoa pole ikiwa tumejaliwa, kwa sababu kila kitu ni majaliwa, na Mungu hii corona ameileta ni majaliwa. Kwa hiyo usipomuona kiongozi usilalamike. Pia kiongozi ni binadamu, anatakikaniwa yeye pia afate masharti, kwa sababu uzima na afya ni muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi bado nitawaambia watu wa Shanzu wakae nyumbani, waoge mikono, wakae distance, wasifanye mikutano ya kukaa pamoja pamoja, na ikifika time ile ya curfew inaanza, kila mtu aende kwake. Na sisi tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi, hili janga la corona litaisha.
Sawa. Hivi Mombasa County kama MCA ukiwa pale bungeni, ni kweli kwamba utasupport mapendekezo ya gavana ama utapingana naye kidogo kama kumchallenge katika mambo ambayo labda ameleta kama miswada, hatima yako huwa haiwi nzuri? Kwa sababu tumejifunza kupitia MCA Kitula wa Freetown Ward, alikuwa mshirika na mtu wa karibu sana kwa gavana Joho, lakini hapa kule kidogo kulitokea sitofahamu na ikasemekana Kitula Kitula. Huwa ni kweli madai yale?
Madai yale ni kweli, ndio maana nasema ya kwamba ukiingia mahali kwanza soma environment inasema nini. Ukiingia kwenye siasa usiwe mwingi wa kuzungumza, kuwa mwingi wa hekima na kusoma. Sasa kuzungumza kwingi si kutumikia watu wako. Na wewe kama kiongozi wa chini ukikanyagana na wa juu, ni kuhakikisha ya kwamba watu wako wa chini hawatapata kitu chochote, kwa sababu nyinyi mnazozana. Kwa hiyo mwananchi ndio anaumia. Wewe fikiria pale umeenda, malengo yako ni gani? Ikiwa malengo yako ni watu wa Shanzu, basi kaa, tuliza akili yako, fikiria yale maombi ya watu wa Shanzu, utayapeleka vipi kwa bunge, watu wako waweze kusaidika. Lakini sasa tukifikiria ya kwamba mimi kama Maimuna naona hayaendi sawa, mimi kama Maimuna naona hayaendi sawa, lakini mwananchi hajaona hayaendi sawa. Kwa hiyo mimi ni right yangu kumsimamia mwananchi apate huduma yake. Upinzani hauleti manufaa, upinzani unaleta hasara kwa mwananchi. Ndio maana mimi hakuna siku nitapinga kusudi watu wangu wapate zile benefits ambazo wanatakaniwa wazipate, kama mabarabara manini. Tukianza sisi wenyewe kugongana, hakuna kitu kitafika kwa mwananchi. Kwa hiyo mimi maoni yangu na usia wangu, nawaomba vijana, kwa kina mama, kwa wasichana mnaotaka viti, yani mtu yoyote anayetaka kiti afikirie matakwa ya yule aliyomchagua, asifikirie matakwa yake.
Ndio. Kuna kasumba ambazo huwa zipo na sometimes inakuwa ngumu sisi ambao tuko nje ya mrengo wa siasa ama nje ya wale wanaopendekeza mambo ya siasa, huwa yanaweza kuafikiwa namna gani? Kwa mfano labda niulize, huwa inakuwaje kuwaje? Ni changamoto gani mnakumbana nazo kama waheshimiwa wewe wa eneo bunge la Shanzu na MCA let's say wa Tononoka? Yale mambo yanatekelezwa katika maeneo yenu huwa mnahusishwa ama hamhusishwi? Kwa sababu kuna madai ambayo sasa hivi yanaendelea Tononoka kwamba kiwanja kimeuzwa, kiwanja kimebadilishwa, sasa hivi kwa soko, wakati wa kabro, talent zitakufa na mengi. Huwa inakaa vipi? Namba 2, kuna kasumba kwamba corona imekuja, mambo yanapangwa, lakini hakuna MCA yoyote anayehusishwa, yanayopanga ni ofisi ya gavana. Hivi madai haya ni ya ukweli au pia ni story?
Madai haya ni ukweli, sisi hatuhusishwi, ni ofisi ya gavana inayohusika na mawodi administrate na ofisi za chifu na wazee wa mitaa. Mimi kubwa langu, chakula mwanzo kina fitina mbaya sana. Chakula kina fitina. Hakuna vile wewe kama kiongozi utaweza kuwatosheleza watu wako wote. Ni ku make sure ya kwamba tu kila mtaa umeingiliwa. Na wewe ukitaka ku make sure kila mtaa umeingiliwa, kwanza umake sure ya kwamba uongozi wako unafanya kazi na watu wote.
Mimi nafanya kazi na ofisi za administration vizuri. Kwa hiyo wazee wa mtaa, kila mtaa waliingia, na wale waliobahatika kupata wamebahatika. Hapo sitatajwa mimi kama kiongozi, kwa sababu lawama zinakuja kwetu kama viongozi. Lakini sasa na mimi huwa niko tayari kuambia ya kwamba mimi sikuhusika katika ugawaji wa chakula wala uandikishaji wa chakula. Mimi changu nikipata naja nacho moja kwa moja, kama ni uwanjani hapo, yule atakayejaliwa apate apate apate, kimeisha kimeisha. Lakini kuandikisha watu si kuandikisha. Kwa hiyo kweli hatukuhusishwa, lakini kimimi kwa jicho langu ni ubora hatukuhusishwa, kwa sababu hili janga la corona ni zito na kile chakula ambacho kiko hakitaweza kuwatosheleza watu. Kwa hiyo wao wagawanye, na wewe kama MCA nunua chako gawanya, na wewe kama kiongozi nunua chako gawanya. Usitegemee kile, toa mshahara wako, nunua, gawanya, kwa sababu watu wamekuchagua na shida imetokea. Kwa hiyo hatukuhusishwa kweli, lakini mimi hiyo haiwezi kuwa kwangu ni changamoto. Kwa nini sikuhusishwa? Na mambo mingi ambao pale watu wanazungumzia ni kuhusu budget. Budget ni kitu ambacho tunafanya estimation, ni kuitisha, lakini tunatumia makadirio. Makadirio ni kitu ambacho hujakishika. Kwa hiyo sisi kwa mfano tumesema Shanzu tumeomba tujengewe barabara mbili, lakini makadirio yankuja hata barabara moja hayakuingia. Hatuwezi kulaumu ofisi za gavana, hatuwezi kulaumu watu executive. Ni serikali kuu hawajatuletea, na wakituletea tutafanya. Kwa hiyo ni paka sisi pia twende na utaratibu, ndipo pale tutaweza kujua ni kitu gani. Lakini ikiwa wewe utaenda tu kila kitu unapinga, haitoleta manufaa kwa watu waliochagua.
Sawa sawa. Tukiendelea kumalizia, kuna chakula ulichonituma nikakutafutia madukani na mahotelini, nimezunguka nimekikosa. Chakula gani ambacho nikuletea huwezi kula?
Siwezi kula chakula gani? Hilo ni swali gumu.
Si gumu. Umenituma, nimezunguka, nimeingia Barka ninakosa, ninarudi nikaenda Mamtaz nikakosa, nikaingia vibanda vya mitaani ninakosa chakula mama alichonituma, lakini ninaona chakula chengine nabeba niletee mamangu. Ni gani ambacho nikikuletea huwezi kula?
Mimi ni mtu kwanza, mimi nina sukari, kwa hiyo kuna vyakula ambavyo siwezi kula. Siwezi kula tomato. Mimi labda brown brown hizi ndio natumia sana kwa sababu niko diabetic.
Sawa. Katika maisha ya kawaida, una mtoto wako wa kike na mjukuu wako wa kike ashafika umri wa kubalehe mpaka aweza kujiamulia majukumu, lakini ankuja kwa bibi ama ankuja kwa mama. Mama, mimi naomba niwe msanii. Nyanya, mimi naomba niwe video vixen. Video vixen ni wale na wasichana ambao hucheza katika, utamshauri nini?
Stage.
Yeah.
Mimi kimimi nitamshauri hiyo si kazi nzuri, kwa sababu kwanza kulingana na maadili yetu ya Pwani itakuwa si heshima. Mtoto wa kike ni wa kujistiri. Tukienda kidini ndio si heshima kabisa, kwa sababu dini yetu imetuamrisha kwamba wanawake wajistiri, na pale utakuwa hujajistiri. Kwa hiyo kimimi nitamwambia haitowezekana katu, ni wewe utafute shughuli nyingine ufanye, lakini kama hiyo ndio kazi itakuwa si kazi, kwa sababu kazi ni nyingi. Unaweza ukasomea nursing, unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa mtu wa lab, unaweza ukawa watu wa media, ni nyingi. Kwa hiyo ile ya kudansi mimi nitaikataa.
Ni kitu gani ambacho ushaifanyia wananchi wako wa Shanzu kwa huu muda wote umekuwa kama mwakilishi wao, halafu ukaja ukajuta ukasema heri kama nisingefanya?
Haya mambo ya mataa, hizi taa waziweka, lakini utakapoweka mtaa huu, mtaa ule una complain. Kwa hiyo inakubidi uende mbio mpaka uwafanyie. Kwa hiyo hizi kazi tunazozifanya ni lazima uzifanye kulingana na stages, kwa sababu kulingana na ule ugavi wa pesa. Kwa hiyo hapo ndio huwa ni pressure, sikudanganya. Kama saa hizi laini hii ya kwangu inawaka throughout, lakini kwengine kote ya kwake mimi inaniumiza.
Afadhali kuzime kote tukaigiza sote kuliko kwa kiongozi kuwe kunawaka kwa mtu ambaye amekuchagua hakuwaki.
Ni nini ambayo inafanya kwako kuwaki kwingine kusiwaki?
Hao watu wa stima wenyewe walikuja, sijui wakafanya ujuzi gani, na mimi nimewapigia simu lakini hawajawahi kushika. Nimewambia waje wazime laini yangu, afadhali kule kwengine ndio kuwake, lakini kwangu kama kiongozi kusiwake. Kwa hiyo mimi polisi yangu nijinyime mimi, lakini yule mpigaji kura apate, kwa sababu asione alinichagua mimi najiweka VIP na yeye sijamfikiria.
Kuna kasumba ya kwamba mheshimiwa tukutana naye lazima tusalimiane, alafu anipatie kitu cha kushikilia mkononi. Hii ishakutana nayo ama wao waichukua vipi?
Hiyo iko, lakini ndio pale ninaposema kuwatoroka itakuwa si dawa, isipokuwa tu ukiwa unazo, si watu wako, ukiwa unazo wape wanywe chai, kama ni soda wanywe. Ikiwa huna waambie leo jamani siko vizuri, na hawatakutukana wala si vita. Kutoa ni hiari, na wewe ukiwapatia ni ile kutaka kuwa karibu na wao, na sie tunawapatia kila siku. Ni wakati ukijisikia unawapatia hata bila wao kukuomba. Because mimi watu wangu wa Shanzu hawaniombi. Ni mimi mwenyewe tu nikipita maskani vile nikiwaona, jamani haya amkeni hizo, ama leo kuleni lunch. Ni mapenzi, kama vile mtoto mzazi aende shopping amnunulie mtoto kitu, amletee biscuits, peremende, soda, juice. Yale ni mapenzi. Kwa hiyo yale mimi siyachukulia kwamba ni kitu ambacho cha kuumiza, kwa sababu wao wenyewe wanajua nikiwa nacho nitawapa, nikiwa sina nitawaambia sina, na wanaelewa. Na tabia ya watu wa Shanzu hawaombi kusema kweli.
Shanzu Ward ni kubwa na tunashukuru hospitali kadhaa ziko dispensary, lakini ni mikakati gani ambayo tuko nayo ambayo tunaweza kufikiria labda tupate hospitali nyingine kubwa zaidi ambayo inaweza kufanya mtu asifikirie kwenda Makadara, as much as Makadara is the biggest hospital ambayo tuko nayo.
Mimi kitu ambacho nakizungumza kila wakija katika public participation, mimi siendi, lakini watu wangu huwa nawaambia, na pia huwa namsumbua Dr. Sheikh, ile Utange igeuzwe, ijengwe, ikuwe level 4 hospital. Mtu akiwa na malaria, ana haya maradhi madogo madogo, anaweza kulazwa pale, na yakiwa makubwa sasa ndio tuende kama Coast General. Kwa hiyo sisi maombi yangu mimi tutasema seti hajafikiria, nafikiri Coast General kuna vitanda ambavyo vimetengezwa ni katika zile zile pesa, tusiseme zile ni nyingine. Hizi civic education ambazo watu wa health, wale watu wanaokufa, zile magari zikitumika ni katika budget ile ile ya 700 million. Kwa hiyo hizi pesa seti hazitakuwa accountable, zitakuwa accountable, na yeye pia hataki kuwa katika wale watu ambao wametumia hizi pesa, kwa sababu utakapotumia pesa za corona umebeba laana. Hizi ni pesa zimekuja kwa janga hili. Kwa hiyo nina imani ya kwamba na ile population ambayo tuko nayo Mombasa ni kubwa. Hiyo pesa ambayo imetolewa pia mimi kimimi naona ya kwamba haitoshi, ndio maana inamsumbua kichwa pia kuifanya ataifanya vipi. Kwa hiyo hiyo pesa watu wasifikirie ni mahesabu ya kula peke yake. Kuna mambo ya medicine, kuna mambo ya hiyo sanitizer, kuna mambo ya hizo vitu anaziweka, kuna mambo ya advertisement. Hiyo ni hiyo hiyo pesa. Kwa hiyo tusiangalie 700 million tukifikiria ya kwamba inaenda tu kwa food. Watu wa afya walivyokaa wakaamua ya kwamba sasa sisi kama watu wa afya, akifa Muislamu tutasimama sisi kama Waislamu tumuoshe na tumkafini na tuhakikishe ya kwamba sisi tumeweza kumstiri katika njia ya heshima. Kwa hiyo wale wa mara kwanza hawakuweza kuzikwa kwa heshima kulingana na nini? Na watu madaktari walikuwa hawajasumbua vichwa vyao, lakini walivyokaa wakaamua ya kwamba sasa sisi tutajivisha, tujidhibiti, lakini huyu mtu tuhakikishe tumemzika kulingana na heshima. Hata saa hizi mtu yote akifa nafikiri anazikwa kulingana na heshima, si Mkristo si Muislamu, japokuwa anazikwa na watu wa afya.
Kwa hivyo tunaona basi hapo kuna ile disconnect of information kwamba maybe
Na civic education inaanza kwako wewe kama kiongozi. Like mimi kwangu, mtu akija siwezi kumpokea kwanza, namwambia osha mkono wako, jipake sanitizer, tukae distance. Si tunajua ya kwamba tumezuiliwa sasa hivi, kila mtu ameambiwa stay at home kwa sababu kuna ugonjwa fulani. Kwa hiyo civic education ni mimi na wewe, kwa sababu still tukisema tutumie civic education bado tumeangalia ile 700 million na ile pesa haitatosha, ndio hapo lawama nyingi zitakuja. Kwa hiyo sisi kama viongozi pia tunataka tufanye civic education kwa watu wetu. Changamoto ambayo tunapatana nayo saa hizi, watoto wetu mwanzo hawajazoea kusoma kwa malaptop, kwa masimu, kwa sababu hizo touch wale watoto wenyewe hawana.
Sisi wenyewe wazazi hatuna touch. Umuhimu ni communication. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia nitashukuru kwa sababu serikali kuu saa hizi wanapitia kwa TV KBC, wanasoma masomo pale. Kuna hesabu, kuna Kiswahili, kuna Kizungu na kuna na masomo mengine. Kwa hiyo ni mtoto mwenyewe aamue pia kujituma, na sisi wazazi pia wale ambao tumeenda skuli tunajaribu kuambia watoto sasa, wewe chukua kitabu chako. Mimi niko down to earth.
Mheshimiwa Joho tunakumbuka kama tunaelewa kwamba ni gavana wetu na pia ni gavana wako na amekuwa rafiki yako wa karibu. Na tangu janga la corona lilipokuja Mombasa, nafikiri amekuwa mstari wa mbele sana kupigana na kuweza kuweka mambo ambayo yanaweza kuchangia katika kuleta suluhu katika jambo la corona. Lakini wananchi kama tulivyo wengi wamekuwa na kasumba, batiza majina. Wewe kama wewe, hili ulichukulia vipi na mbali kwamba gavana amejitolea katika hali zake ili kusaidia?
Mimi mwanzo kusema la kweli ni mimi nimechukulia vibaya, kwa sababu hili janga la corona lilipoingia, gavana wa kwanza kufikiria wananchi wake ni Gavana Ali Hassan Joho, na akahakikisha ya kwamba kuna zile mashini ambazo ukipita mahali linakusafisha. Kama pale feri, akahakikisha ya kwamba ameka sanitizer ile mashini ya kwamba ukiingia unajisafisha. Akahakikisha ya kwamba kuna mask zinawafikia watu. Akahakikisha amepeana civic education yeye mwenyewe, hakujificha. Kwa hiyo mimi nitasikitika kwa wananchi, yule ni kiongozi na ni binadamu kama binadamu. Kwa hiyo anastahili sifa, kwa sababu wengi tumewaona lakini hatukuwaona wakifanya kile kifanyika. Kwa hiyo ilikuwa kwa sisi kama watu wa Mombasa tuko kongole. Ameng'ang'ana, ametafuta well wishers, ametafuta watu wachache, tumeweza kupata chakula. Hakuna kitu kibaya katika huu akikupatia kitu niketi na wewe.
Tuchukulie mfano, endapo kama leo utoke mamlakani, kitu gani ambacho wadhani watu wako wa Shanzu watakukumbuka nacho kwa miaka 5 uliyofanya kazi?
Mimi watanikumbuka kwa swala la elimu, nimepeana basari nyingi, mabodaboda nimepeleka driving, ambao wametaka kufanya biashara nimewafungulia mabiashara. Let's say like hii barabara ya Mwishi namna ilivyokuwa iko sivyo ilivyo, umeona saizi ni mahali ambapo pako busy kwa mabiashara. Ile ni part of employment ambayo inamuinua mzazi aweze kuhimili ndani ya nyumba yake. Pili, yale mabarabara ambayo nimetengeza, at least plot zimepanda value. Tatu ni kwamba drainage za Shanzu kidogo twashukuru tumefanya. Kwa hiyo mimi watanikumbuka hadi saa hizi wanaulizana, kwa sababu wanajua ya kwamba tukiwa hai, Mungu akitujalia, mimi nitasimama kama women rep wa Mombasa County. Kwa hiyo wananiuliza ni mwappoint mtu, nikawaambia mimi siwezi kufanya kwa sababu sitakuwa na uhakika yale niliyokuwa nikiyafanya mimi na yeye atayafanya, yeye atakuwa mkaribu wa watu. Kwa hiyo watu wa Shanzu watanikumbuka, na mimi bado ni mtu wa Shanzu, hata nikiwa women rep bado kwangu ni hapa na nitaishi vile vile maisha ninayoishi.
Hapo hapo kwenye women rep, swali zuri nilileta, ilikuwa nikuulize, lakini madhali ushaniambia sasa nitakujibu kuambia. Women rep tunaamini kwamba Mombasa saa hizi kuna watu kama watatu wanne ambao labda ujitayarishe nao. Mikakati yako ni ipi?
Mimi mikakati yangu kwanza, hivi sasa mimi nilisema ya kwamba kwa sasa hivi ukipawa kazi ya mtu ni uifanye mpaka uimalize. Mimi kwa sasa hivi ni MCA wa Shanzu, kwa hiyo kisheria siwezi kuchukua zile pesa za MCA kwa mfano nianze kufanyia women rep. Women rep ni Mombasa County nzima, na mimi nimechaguliwa na watu wa Shanzu. Kwanza ridhisha wale walionithamini, alafu ndio baadaye ujisimame kwa hicho kiti cha women rep. Mimi nimejitayarisha, niko na network chini mashinani, na wajua wale ambao wamejitolea saizi ni kwamba hawana wadhifa wowote, kwa hiyo wao wana haki ya kuzunguka kokote, lakini kama mimi nikitaka nianguke chini saizi nianze siasa za women rep, watu wa Shanzu wataanza kuja. Kwa hiyo wakati ukifika nitakuwa nimejitayarisha zaidi.
Sawa sawa. Utajiri wa Shanzu ni mkubwa sana. Kuna mahoteli Shanzu, kuna mabiashara makubwa, na pia kuna watu ambao wana hadhi tofauti tofauti katika nchi na maybe serikali kuu na wanaishi Shanzu. Tangu corona ilipotupiga mpaka muda huu tulionao, na imani tumeathirika pakubwa na vijana wengi wamekosa kazi. Changamoto gani ambazo umekumbana nazo wewe kama mheshimiwa, Na baada ya serikali kutangaza kwamba hoteli waendelee kufungua, lakini kwa mambo fulani wao wametimiza, maybe umetembelea ukaona wameachieve some issues ama mpaka kufikia sasa hali iko vipi?
Mimi kusema la ukweli, mwanzo nataka tuelewe ya kwamba hoteli ama hizi industry ambazo ziko ndani ya Shanzu zinatakaniwa mwananchi ya benefit hata kama ni 2.5%. But watu wa Shanzu hawa benefit, si kwa basari, si kwa nini. Na mimi nitasema mimi sikuzoea kutiwa mfukoni, kwa sababu ikiwa nitaenda pale nikwambie nisaidie na hizi basari 20, uniambie hauwezi, basi mimi sioni sababu ya mimi kurudi. Kwa hiyo hotel industry ziko, lakini sisi kama waheshimiwa ama watu wa Shanzu, vijana wengi hawafaidiki na hizo hotel industry, na watu wa Shanzu wengi wamesoma mambo ya hotel industry. Mimi mwenyewe kibinafsi nishachukua makaratasi nikapeleka Pride Inn, nikapeleka Flamingo, lakini hata mmoja hajawahi kuchukuliwa. Kwa hiyo sitaki kuwa namtegemea binadamu. Kila siku ukiwa katika uongozi ukimtegemea binadamu utaanguka ama utaaibika. Mtegemee Mungu na utumie tu wisdom yako kusaidia watu wako.
Nakumbuka kuna wakati fulani ulikuwa na hamasa ya kuweza kuzunguka na kuweza kukusanya vijana ambao sana sana wanahusiana na mambo na baharini, BMUs, Beach Management Unit.
Yeah. Beach Management Unit.
Yeah, hizi grupu zimefikia wapi na mpaka kufikia sasa ngapi zimefaidika na mikakati gani ambayo imewekwa baharini kuweza kuwasaidia idadi?
Beach Management Unit nitakwambia wamefaidika kwa sababu kuna boti ambalo lile lilinunuliwa na county government, wanajaribu kulitumia, na alafu mimi mwenyewe kuna mahali niliwajengea shed kubwa hapa chini Marina, kwa sababu ilikuwa mvua ikinyesha hawana na vifaa vyao walikuwa hawana pa kuviweka. Kwa hiyo wao wanaendelea na uvuvi wao, wao wanaendelea na hizo BMU. Kuna wakati sisi kama county government ya Mombasa, KWM, Kenya Fisheries walishika watu wetu sana along the beach. Mimi nikasimama, na wakati huo kulikuwa kuna Mheshimiwa Bizimba, tukasimama tukamfuata gavana, tukakaa naye na watu wa KWS. Gavana akawaambia ya kwamba sisi kufanyiwe procurement process, wanunuliwe zile neti ambazo zinazotakaniwa kulingana na sheria, na hizo neti zilinunuliwa, wakaweza kupawa watu wetu wakafaidika kupitia effort yangu mimi na ya Mheshimiwa Bezimba na Mheshimiwa Gavana. Kwa hiyo kwa hilo nitasema watu wetu wa BMU waliweza kufaidika, na kuna wakati pia wengine walikuwa wameshikwa, tukang'ang'ana pia tukawatoa. Kwa challenges ziko, but sisi kile ambacho tunaweza kufanya tuwafanye, na tuna imani ya kwamba saizi hakuna mambo ya hizo neti, hawazungumzii mambo ya neti, kwa sababu hiyo nafikiri tumesolve once and for all.
Mihadarati iko Shanzu. Unazungumziaje swala hili?
Mihadarati Shanzu, mimi nitakwambia ya kwamba hili janga la mihadarati si janga rahisi, lakini mimi nikiwapatia nafasi huwa nazungumza nao, na hata wengine huwa nawapatia tikiti waende wakanywe zile
Methadone.
methadone zao pale VOK, ninawapatia tikiti, lakini nasikitika wanatumia hizo methadone alafu wakija bado wanatumia uraibu ule. Kwa hiyo tunakuta kwamba pia vijana wengi wanafariki kwa sababu wanatumia starehe mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu kulingana na mimi ninavyojua ya kwamba zile dawa ukitumia haufai kurejea kwa hii dawa nyingine. Lakini sasa ni vijana wetu na tunajaribu kuwaelimisha, isipokuwa tu wale wanaoleta ndio hawajulikani. Na mtu kama mimi, hilo janga tunalijua ni janga la Kenya, limeanzia juu likija hapa chini. Mimi hata zile information kwa mfano, yani ukiwa una information unashindwa utaanzia wapi. Kwa hiyo wao hawa watumiaji wako kweli, lakini pia vijana wetu, mtu unamcancel, unazungumza naye, unamwambia wache, unamfungulia gunia, unamwekea gunia 5 za makaa, uza makaa, hashiki ile kazi unaompa yeye. Akishamaliza kuuza makaa yake anarudi zile zile pesa anatumia. Akishamaliza kuuza juisi zake na mineral water anarudi anatumia. Kwa hiyo si mimi nawasaidia, lakini wao wenyewe mpaka waamue. Hili janga la madharati ni mtu mwenyewe binafsi aamue ya kwamba mimi nataka kuachana na janga hili.
Kulingana na kwamba Shanzu imekuwa kama ndio breeding hub yao na wako kwa wingi, kwa sababu kuna mahali ambapo ukifika utaona wamekaa wengi na wote hali zao zimezidi kudorora na zimezidi kuharibika. Maybe tungejaribu kufikiria badala ya kwamba watoke hapa waende mpaka VOK na mahali mbali kidogo, mbona tusiwawekee mikakati ya Basi hiyo rehabilitation center at least basi iwe karibu na wao na wapate watu wa kuweza kuangalia, watu wa kama Kemri ama watu wa Red Cross.
Hata hiyo dawa mimi nilikuwa nimesema ya kwamba wapewe pale Utange dispensary, lakini serikali kuu wanakuambia kwamba ni process. Si tu mimi maoni yangu ilikuwa wajenge rehab center, lakini Shanzu bado hatujakuwa na kiwanja cha public utility. Public utility ambazo ziko zimenyakuliwa na ukizifuatilizia zinaleta shida. Sasa ni mpaka tupate mfadhili, tukae na gavana, tuombe jela kama watatupatia, at least tuweke rehab center.
Mheshimiwa Maimuna, najua kwa na hulka zake za kwamba ni mama mcheshi, mama mpole, mama mnyenyekevu, lakini ni kitu gani ambacho wewe unajua mwananchi wako hakijui kuhusu wewe ambacho labda usingetamani hata siku moja ajue?
Mimi binafsi yangu sipendi mtu aniingilie sana maisha yangu, kwa sababu nina private life yangu kama binadamu mwingine, si eti kwa kuwa mwanadamu. Kwa mfano nimeenda mahali kujivinjari, sasa wakiniona waache zile shughuli zao, iwe ni kituko kwa Maimuna. Kwa hiyo mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, na pia ni saa nyingine ninahitaji wakati wa kwenda kujivinjari, nahitaji mahali nipumzike. Kwa hiyo kuna mambo yangu ya ndani ambayo mimi mwenyewe najiheshimu na sitaki wayajue, na ndio maana nikawa naheshimika.
Ni kitu gani ambacho kijana akikifanya utamchukia na utakasirika na hataki kuambia lake tena, utakaa ufikirie mara mbili?
Mimi kijana wa kike wa kiume,
Wote.
mimi wa kike mwanzo kama hatataka kusoma na wa kiume, hapo ndio uadui, kwa sababu hii young generation ikiwa hawana nafasi ya kusoma, hapo ndio shida inatokea, kwa sababu watakuwa wana muda mwingi wa kuharibiana. Wa kike anamharibu wa kiume na wa kiume anamharibu wa kike. Kwa hiyo mimi kama mzazi, lengo langu ni watoto wote wa concentrate na kusoma kiasi cha amalize primary, amalize secondary, atakuwa ashakuwa matured, anaweza kuamua maisha yake atakuwa.
Mrengo wa siasa Kenya naona saizi tumechukua mkondo mwingine ambao kidogo waves zinabeba wengine zinaangusha wengine. Na wewe najua ni mkereketwa mmoja strong sana kwa upande wa baba. Sema vipi? Na najua sisi baba yuala vizuri. Kwa baba kila vizuri pia wewe uko ndani.
Mimi nitasema mimi ni mkereketwa wa ODM, na mimi nimeanza siasa nikiungana na Kibalala juzi tu, About nimekuwa na mkereketwa wangu. Kwa hiyo pia nitasema na mimi ni ODM na siendi hivi sirudi, lakini ikiwa kutakuwa hakuna free and fair election, mwananchi anataka mtu safari, hataki chama, kwa sababu tumeona vyama vingi, hakuna mtu ambaye haoni vyama, isipokuwa tu lazima tukae kwa chama, tufuate sheria za chama. Na mimi siko katika timu Tangatanga na hakuna siku utanipata mimi naingia katika mrengo mwingine. Mimi ni ODM na nitabaki kuwa ODM. Mwache baba akae huko juu atupangie yale mazuri ambayo tunashuka.
Panda juu baba ashapanda, kupanga ashapanga. Kaona katika magazeti nini kwamba alliance ambao ni chini ya maji nini kusema. Lakini kwa mfano ile ikitokezea na ikasemekana kwenda nayo ama pangoja mwelekeo wa baba.
Sisi tutaangalia mwananchi anataka nini. Hatuwezi tukasema tuenda nao na kumbe mwananchi hajaridhika nao, kwa sababu mimi nasema namwakilisha mwananchi. Kwa hiyo mimi nitasikiza wananchi wakisema tunaenda nao tunaenda, wakisema kwanza na sisi tutulie, tutatulia. Umuhimu ni kiongozi yule ambaye watu, usiangalie chama wala kabila wala
Kusema la kweli imeleta shida. Kina mama wauza samaki hawauzi, wachoma kuku hawachomi, biashara za jioni hazifanyiki, na mwezi wa Ramadhani kama huu watu hufanya biashara jioni ndio zinaenda. Kwa hiyo imeathiri mahali pakubwa sana ambapo mimi kama MCA siwezi nikasema haijaathiri, imeathiri. Na ndio maana asubuhi kukicha mtu atakuja kwako, mami, leo nina njaa. Kuna watu ambao hawajawahi kuniomba tangu uongozi wangu, lakini leo utaona wakuja kwako wakuomba, na wewe mwenyewe kama kiongozi pia hali si hali, lakini wajiuliza ikiwa mimi niko hivi, yeye yuko vipi? Kwa hiyo kafyu imeathiri pakubwa sana. Sisi tunategemea kwamba leo Mheshimiwa Rais aweze kufutilia mbali. At least watu waishi, wajikinge, wa keep distance, shughuli zetu tuzifanye, lakini si kama kawaida. Si kama kawaida. Kawaida ile kukumbatiana ni no. Tukae chini ya kujilinda na maradhi, lakini shughuli zetu za kibinadamu ziendelee. Lakini upande wa mabaa yafungwe, vitu ambavyo yani mtu anaweza kuishi bila starehe. Starehe ni baadaye, lakini maisha ni lazima.
Asante sana. Huyu amekuwa Mheshimiwa Maimuna kutoka Shanzu Ward na tuko nyumbani kwake. Tunafurahi kwa ukaribisho aliotupatia na tumeweza kupiga naye story. Kwa hivyo usisahau comment na kulike katika channel yetu, tuweze tuambie nani mwingine ungependa tukuletee katika kipindi chako kipendacho cha In the Circle with Lavish Chio. Nimekuwa mtangazaji wako Hamad, nyuma ya kamera kuna Willy J na Idi, tukiwa katika nyumba ya mama mlezi, kiongozi na mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho la kesho